Mimi naitwa Mama Afrika, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, NEC Taifa. Ni mama wa kujivunia nilotoka katika mkoa huu wa Magharibi. Nimetoka ndani ya mkoa huu wa Magharibi, mwanamke peke yangu kwa Tanzania nzima. Ukiniona njiani utaniona ni mtu wa kawaida, kwa sababu mimi napenda choice ya mtu yoyote, naongea na mtu yoyote, nacheka na mtu yoyote, niko kwa kweli, niko perfect, niko wazi, siko mtu mwingine, kwa kuwa tena nina madaraka makubwa. Mimi nafunga vioo, siongee na mtu, nisicheke na mtu. Sio habit yangu. Kwa sababu kwanza mimi napenda vijana. Mimi napenda vijana sana. Na nikikaa na mwenyekiti wangu wa taifa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ninapokuwa nakaa naye meza yetu hii, mimi na yeye meza yetu moja. Wanaoniona kwenye mitandao, mimi na yeye meza yetu moja, cheo chetu kimoja. Hatuna tofauti, tofauti yake yeye ni moja tu, kaitwa rais, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia NEC. Sasa mimi na yeye hatuna tofauti, tunakaa yeye tunaongea naye kama rafiki, kama hivi tulivyokaa hapa. Tunakaa tunabadilishana mawazo, ananiuliza Mama Afrika, vipi changamoto Zanzibar? Vipi maendeleo yanakwendaje? Vipi elimu bila malipo ipo? Ipo kweli. Tumetangaza elimu ipo bila malipo serikalini, ipo bure. Tunawashukuru kwa kweli viongozi, Dr. Shein anafanya kazi kubwa, tumpongezeni pia Dr. Shein. Japokuwa katika kazi mtu yeyote lazima changamoto uwe nazo. Changamoto hapa nimezisikia, hizi ni changamoto ni chanya. Hata mimi niliwahi kumwambia, leo nimwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimwambia nahitaji na maongezi na wewe, kwa sababu kuna shule nyingi nakuwa nasimamia kama hivi, nakuja kwenye mahafali, nimekwenda Dole huku, kuna skuli moja ya wazungu kule kama mbili, sehemu nyingi sana kwa nakwenda sana, na wananipeleka kutokana na changamoto hasa za udhalilishaji watoto wa kike. Kwanza Mheshimiwa, mimi nashukuru, sikuisikia sana hiyo. Hapa nimepata funzo moja la kuozeshwa mlemavu na kunyanyaswa na kupoteza hadhi yake ya ulemavu. Hatimaye ikapigwa kofi. Lakini mimi nataka niseme tu, mmenituma walimu pamoja na wanafunzi, mmenituma. Hivi kunituma kwangu msidhanie nitanyamaza, sinyamazi. Na kwenda kufanya kazi hii hapa, nimepewa risala, naenda kuifanya kazi, majibu yake mtayaona. Kwa sababu mimi Mama Afrika sipendi unafiki, mimi napenda watu wanyooshe msimamo mmoja, hakuna kupindisha. Sasa hivi hapa nini, kazi tu. Walimu mnajitahidi sana sana, si nyie tu, natembea kila pahali mimi. Natembea sehemu unaweza kanikuta natembea bure bure, natafuta changamoto hasa za walimu, hasa nyinyi ndio mna changamoto walimu, hasa walimu wanaojitegemea katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli mnapatwa na changamoto, kuweni wavumilivu. Uvumilivu kama huu wachache sana walimu kama nyinyi kufikia hatua hii ya kuweza kufikia sehemu kwamba tunaona tufanye na mahafali ya wanafunzi wetu. Unajua mambo haya yanakuwa ni mageni sana, lakini nyinyi mmesubutu. Katika ule usubutu mmeusubutu kweli na mmefanya. Leo nimeona kuna changamoto moja ilizungumzwa hapa, masuala ya kompyuta, sijui nini sijui nini, lakini bado nitazidi kuuliza, je, jengo hilo mnalotumia kama walimu ni lenu wenyewe, mnakodi au vipi? Au changamoto hizo zote zimo humu? Mmekodi. Kwa maana hiyo bado hamjapata penyu.
Jitahidi tuweze kuzungumza na waziri, kwa vile mimi ni bosi wake Salama Abu Talibu, yeye ni waziri wa ardhi Zanzibar. Nitazungumza naye aweze, kama kuna maeneo ya wazi wazi, basi skuli hii basi ipatiwe japo kiwanja cha kujibanabana, lakini tuwe tunacho kiwanja chetu. Asilimia kubwa ya kiwanja nitaitoa mimi kutoka mikononi mwangu kwa skuli hii, nitaitoa mimi. Baada ya yeye kumfikishia taarifa, nitamuomba, naomba mheshimiwa, nitakuja na watu wangu, tutafuatana na uongozi wetu wa shule, tutakwenda kwa pamoja. Mheshimiwa, sisi tumekuja, tunataka eneo, shule yetu iko 1 2 3, na tutakualika ugeni waone hao vijana. Na hiyo skuli nataka uende ukaione kwa macho yako, kwa sababu imo ndani ya mkoa wangu wa Magharibi, siachi bure katwa badani.
Tuna imani na Mama Afrika.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Mama Afrika.
Oya, oya, oya.
Mama Afrika kweli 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 kweli, Mama Afrika kweli kweli kweli,
Kweli, kweli, kweli, kweli, hakika. Kweli, kweli, uongozi wake bora.
nasema kweli jamaa, kweli
Kweli, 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 hakika.
Mama Afrika kweli kweli.
Kweli, kweli, uongozi wake bora.
CCM oye!
Oi. Mimi kwanza nataka nikunasihi sana vijana wa kiume, shule haina mwisho. Kusoma vijana, muendelee na kusoma. Sasa hivi kuna viashirio vingi vya kujiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya, bangi na mambo ya usharati na mambo mengine mabaya kabisa. Pia msisubutu kusogea huko. Changamoto za vijana karibu hazina muda mrefu, tutazitatua. Hata leo Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba changamoto za vijana zitatatulika. Kuna madarasa maalumu yanaandaliwa ya itikadi na uenezi katika maeneo yote ya Zanzibar pamoja na Pemba. Kwa hiyo na kuna sihini kina dada, watoto wangu, msikubali kushawishika, muda haupo. Anayetaka kuoa au anayetaka kuolewa, kwanza jitambue kwanza, halafu mtafute mume baadaye, sio sasa. Kwa sababu mume wa leo huna kazi atakunyanyasa sana, lakini hebu kuwa na kazi yako, kuwa mfanyabiashara, tafuta mbinu yoyote ya kwamba hii inaweza kuniletea kipato kuliko hili, kuliko huyu anaonidanganya akiwa yeye mwenyewe keshapotea na wewe akataka kukupoteza, usikubaliane naye. Mmesikia wanangu? Kwa hiyo mimi nazidi kutoa nasaha zangu mheshimiwa, sitaki kusema mengi hapa, naomba kwa sababu mimi niko safari. Natumai mwezi wa 12 huu, kesho, leo barua yangu natumai itafika, utaniona labda kwenye mitandao, kwenye ma TV huko utaniona. Nina kazi kubwa sana nimekabidhiwa ya mkoa wangu kupandisha bendera za Chama cha Mapinduzi kwa mkoa mzima, kata 25. Hizo zote naenda kuzifanyia kazi mimi. Mjue ya kwamba mna jembe, na mimi nataka watoto wangu na nyie mje kuwa viongozi kama mimi. Tayari tushaonyesha mfano wanaume kama tumekushindeni. Sasa hivi tuko sawa 50-50. Samia Suluhu Hassan ni nani? Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamume mwanamke? Tunaweza tuwezi? Mheshimiwa, tunaweza. Kwa hiyo mimi naona safari hii jamani, ukivaa buti na vaa buti, tunakutana usiku wakati wa mahesabu tu.